Karibu sana wenzangu, you are my guys, I love you. Tena tunawaombeanga tu sana. Just continue following me. I'll be telling you story, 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 stories. Huyu mama ni wa mastori tu. She's a compare she's a comedian by the way. Otherwise I just want to talk to ladies surely. Mwanaume is your husband. You have given birth to children. Mko na watoto na yeye. Alafu amepata kampango ka kando na ameamua tu kutoka kwa nyumba. Ametoka tu, all of a sudden is gone. Hmm? Amekaa wiki moja, wiki mbili, ameanza kuchukua manguo akipeleka pande ile ingine, analipa huko rent. Huku unajua mwanaume akianza kuhama lazima kukae na shida. Ha? Watoto saa zingine wanauliza baba yao ako wapi. Mama mwenyewe unashindwa kujibu watoto kwa sababu hawaoni baba. Wengine huko nje wakicheza wanacheza wakiwa na mababa zao kwa nyumba, wanasema dadi amekuja, dadi, dadi, dadi. Wako huko wanashangaa dadi yao hawajawahi muona. Halafu huko huko ameenda na huko nje, kwa hiyo kampango kakando, pengine amepatana na mwingine ama pengine amekuja akapata yule mwanamke alienda kwake sio mwaminifu hmm? Sasa wamekosana, huyu mwanaume ameanza kujirudisha kwa nyumba. For ladies surely, just comment something. Is it normal huyu mwanaume arudi tu kwa nyumba like he left? Hmm? Ni ukweli huyu mwanaume tu arudi kwa nyumba tu kama kawaida na maneno yote iendelee kama kawaida? Hmm? Aelezi kwenye alienda, anaona it's normal to move away and come back. Is it in order? Eh? Wanawake wenzangu, is that in order? Huyu mwanaume akona na questions to ask, to answer, ama anakuja tu like a normal man? Hmm? Hebu jaribu kucomment something hapo for ladies. I'm talking to ladies and even men. There are men who have seen such things. Si wanaweza sema tu kitu. Are we supposed to solve that problem? Aseme kwenye aliendanga, tuende kwa kliniki pengine VCT, ama anakuja tu like he left. Wa,